Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi cha Bible Study kinaletwa na kanisa la Umoja Church lililoko Dallas, Texas, ambako ni makao makuu, lakini kinasikika ulimwenguni kote. Karibuni sana. Kipindi hiki cha Bible Study kinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku kwa masaa ya Texas. Kasoro Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi cha kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku. Kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study tunapenda kuwakaribisheni katika kipindi cha leo, somo jipya, mwalimu mpya, lakini si mgeni katika huduma zetu. Na kipindi cha leo kina kichwa cha habari kinachosema kitu gani cha kufanya wakati hujui la kufanya. Kitu gani cha kufanya wakati hujui la kufanya. Na kipindi cha leo kinafundishwa na mtumishi wa Mungu, ndugu yangu kabisa, Reverend Dr. Frank Mwakasisi. Lakini kwa maelezo zaidi nitaomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Priska kwa kukaribishwa na unikaribisha wengine wote katika kipindi chetu cha Bible Study, kile kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili na kusikika popote pale ulipo dunia hii. Kama kawaida basi, kwa hivi sasa laini zetu tuko katika mute. Tafadhali tunaomba uiforward ile invite, uforward ile flyer ili kukumbusha wewe kuhusu kipindi, ukikaribisha watu wengine watatu na kuwataarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kiko hewani. Na kama kawaida basi style yetu ni ile, tutakuwa na dakika 40 za mafundisho and then dakika 10-15 za mwisho zitakuwa ni za maswali na majibu katika utaratibu wetu ule ule ambao tumejitozesha. Naam, mwalimu wetu wa leo Reverend Dr. Frank Mwakasisi, naweza nikasema with confidence kwamba si mgeni kabisa katika huduma hii. Kama hujawahi kumsikia au kama hujawahi kumsikia anyway, hata katika vipindi vyetu hivi, inaonyesha kwamba wewe bado kidogo ni mgeni katika huduma za Umoja. Ni mwalimu ambaye tumeshakuwa naye kwa muda mrefu, na especially katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Ni mtu ambaye kwa kweli amejikita vizuri kabisa katika huduma ya Bwana, na kama ambavyo utapata maelezo yako hivi sasa, kama nilivyosema, tumeshakuwa naye mara nyingi, na kama unafuatilia YouTube channel zetu, mwaka huu tu alikuwepo Dallas, Texas, na akiwa pale Dallas, Texas aliweza kumega muda wake finyu, lakini akaweza kufika kanisani na akaweza kushiriki nasi katika huduma ile. Unamsikia tunamtamka Reverend Doctor. Kuna wale ambao wana doctorate zile za heshima na kuna wale ambao doctorate za elimu. Sasa huyu ana PhD kubwa kabisa ya bridge engineering. Kwa hiyo huyu bwana ni engineer, ana masters mbili zote ana degree mbili zote za engineering. Ya kwanza ni masters degree ya structural engineering na PhD yake ni ya mambo ya ujenzi wa madaraja na maeneo yale earthquake, wanaitamka wenyewe kitaalam bridge engineering and earthquake engineering. Zote hizo akiwa amezisomea pale Indiana katika ile shule kubwa kabisa ya Purdue University. Pamoja na kwamba ana elimu kubwa kama hiyo ya mambo ya kuwa engineer, lakini vile vile ana passion kubwa sana Kikristo. Ni mtu ambaye amezaliwa katika familia ya Kikristo na akajikita katika pande zote, ni engineer huku kwingine watu wanaweza kusema hivi ni engineer katika mambo ya dini. Katika hicho basi ni mwanzilishi wa ministry yake pamoja na kampuni yake niseme ya mambo ya kuchapisha vitabu. Nitaanza na hiyo. Yeye ni president na founder wa Might Outreach Publishers. Hii ni independent publisher, independent company ambayo inachapisha vitabu vya aina mbili, vitabu vile vya Kikristo na vitabu vingine vya mambo ya health, nutrition na fitness. Kwa hiyo ni mzuri sana katika hicho vile vile, na kwa wale ambao wamebahatika kusoma baadhi ya vitabu vyake, kwa kweli wamebarikiwa sana. Ni chairman na founder vile vile wa NGO moja tunaita Tanzania Global Prayer Movement. Nitarudia hapo, Tanzania Global Prayer Movement, TGPM. Hii ipo katika zaidi katika mambo ya praying for power and resurrection of Jesus Christ, kama ambavyo wameweza kueleza katika maelezo yao katika tovuti yao ile, kupata muda naomba kujaribisha kwenda kuwapitia. Na vile vile ana ministry yake ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la Mighty Outreach International, ambayo vyote viko pale anapoishi kwa siku ya leo, ambapo ni Chicago, Illinois.
Somo la leo, kitu gani cha kufanya wakati hujui nini cha kufanya, ni tutakuwa tunapitia mojawapo katika vitabu ambavyo vimeviandika, kipo sokoni kwa hivi sasa, utakipata katika Amazon. Kitabu hiko kinaitwa What to Do When You Don't Know What to Do. It's very simple, very catchy. What to Do When You Don't Know What to Do. Na kama nilivyosema basi, katika kitabu kama hicho hutasikia mengi kuhusu engineering, but husikia kila kitu kuhusiana na faith yetu ya Kikristo. Nini cha kufanya wakati hujui nini cha kufanya. Basi kwa maelezo zaidi na katika sehemu ya kwanza kipindi hiki, naomba nichukue nafasi basi kumkaribisha katika kipindi hiki cha Umoja Church Bible Study Reverend Dr. Frank Mwakasisi, na ataanza kutufungulia kwa sala and then ataingia moja kwa moja katika kipindi. Karibu sana Reverend Dr. Frank Mwakasisi. Utabonyeza alama nyota nambari 6 star 6 katika simu yako. Naam, sasa uko live.
Amen, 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 amen. Bwana asifiwe wapendwa wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Well, Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa introduction ya mtumishi wa Mungu Jerry Mkony. It's so flattering. Kwa hiyo sisi ni watu wadogo sana katika ulimwengu wa kiroho huko. Yaani tuna Bwana Yesu ndio peke yake, ndio nguzo yetu, ndio ngome yetu, ndio kimbilio letu, ndio yani ndio kama sura sema I wish ningekuwa hata 1% ya yeye. Kwa hiyo upendo wa unyenyekevu ni kwake yeye tu ndio anayetuwezesha. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kunena chochote bila Roho Mtakatifu kuinuka ndani ya ndimi zetu. Basi nachukua nafasi hii pekee nikishukuru kwa kupewa nafasi ya kufundisha siku ya leo. Hizo salamu za dhati zinaenda kwa mchungaji rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu sana Absalom Nasua na mama yetu Esther Nasua, viongozi wa Umoja Church International na uongozi wa dawati la Bible Study, akiwemo shemeji yangu mpendwa wangu Prisca Mshana na rafiki yangu Jerry Mkony pamoja na kina Hilda na wengine wote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kichwa cha somo la leo ni ufanye nini wakati hujui la kufanya. What to do when you don't know what to do. Kwa hiyo ndio main, ndio kichwa mama, lakini kichwa lengwa au yani theme ya ujumbe wa leo ni namna gani ya kuondokana na kujinasua na dhoruba katika maisha yako. How to overcome storms in your life. Kwa hiyo tutapotazamia mafundisho ya leo, angalizo ni kuwa au changamoto ya ujumbe wa leo ni kuwa learn the secret of what to do when you don't know what to do. Maana yake jifunze siri ya kitu cha kufanya wakati hujui la kufanya. Basi kabla hatujafika mbali, naomba basi tuombe. Mungu Baba uliye mwema na wa ajabu, nasema asante kwa hii nafasi pekee. Baba, hakuna binadamu atainuka kutamka neno au chochote kinachokuhusu wewe bila mwenye kupanga. Ulijua time hii Baba utakuwa na mpangilio huu. Kwa hiyo Mungu, asante kwa nafasi, asante kwa wale ambao Mungu umewagusa na hizo message ambazo zimesambazwa kwa walioweza kuja dakika hii Bwana. Basi naomba katika jina la Yesu Mungu aliye hai, wewe mwenyewe utafungua mioyo yao, utafungua masikio yao ya kiroho, utafungua fahamu zao ili waweze kuelewa ambacho Mungu mwenyewe kwa kutumia kinywa cha mtumishi wako utakifanya. Hakuna maarifa ya kibinadamu hapa Baba, na ukaribisha Roho Mtakatifu ambaye mwenyewe uweze kuwafundisha watoto wako, ili at the end of the day sifa na utukufu ni kwako tu Baba. Tunasema asante Bwana Yesu, na kwa jina lako tunaomba kushukuru. Kila mmoja aseme amen.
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 Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Mpendwa, hicho kichwa ni kichwa changamoto. Kwa sababu gani? Ufanye nini wakati hujui la kufanya? It's a very intriguing challenge. Kwa hiyo lakini ukitaka kujua jambo la kufanya wakati hujui la kufanya, kwenye maandiko mpendwa ya kuongozi. Na somo zima hili, hata kitabu kizima hiki unakuta kimejiweka hapo kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili, Mambo ya Nyakati kitabu cha pili na sura 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30. Kwa hiyo ukitaka kujua kujifunza siri iko hapo. Ndio katika maendelezo unapojaribu kuleta hili somo nitatumia maandiko mengine, lakini hayo ni kuongezea tu, lakini kikubwa ni hapo, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye hayo matatizo yalimkuta ndio ni mtu ambaye tuna wote tunamjua, ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha ya unyenyekevu kwa Mungu. Kwa hiyo inapotokea mtu kama yeye akumbwe hivyo, maana yake nini? Kwa hiyo sasa hivi wala sijui mwenzangu napitia mapito gani sasa hivi. Sasa nataka nikuulize swali, kila mmoja ambaye kwenye line nikuulize swali. Je, sasa hivi una mzigo wote wa shida ambao umekuja mlangoni bila kutegemea, ambao una mess up maisha yako sasa hivi? Unakuta mtu unayumba. Kwa hao watu walio Marekani kuna kitu kinaitwa Amazon Prime. Unaona, yani unaagiza leo hii mzigo umefika. Au sijui kama mwenzangu umewahi kukuta unaingia nyumbani, ulikuwa wapi mitaani, unakuta kuna mzigo mlangoni lakini sio kwako, ila jamaa amekosea akaleta nyumbani kwako. Okay? Kwa hiyo unakuta kuna vitu unakuta vinakuja ukuvitegemea, lakini mpendwa, katika matatizo na unakumbana nayo haitakuwa Amazon Prime ya kuletea mzigo sio kwako. Mungu ana makusudi kabisa kukuletea huo mzigo. Kwa ni lazima utambue kweli mzigo wako. Sasa kwa nini Mungu amekuletea? Hilo swali ni gumu, lakini ngoja ya kwanza nikusaidie. Utakuta bahati mbaya sana nilivyoandika kitabu na pamoja na hizo semina nilikuwa nafanya na katika kuconcert watu, kuta inafika mahali ambapo mpaka sasa mtu tunamuuliza anapitia matatizo, lakini kwa muuliza wewe una shida gani, wala watu hawezi kupoint a finger ni kitu gani. Kwa mimi ndani nikusaidia, utakuta katika unapita pita mapito gani, yani ni kitu gani, ni dhoruba gani katika maisha yako sasa hivi ambayo inakufikisha mahali ambapo wewe hujui la kufanya literally, yani fahamu zako zote zimefunga, unapitia mapito gani? Sasa kwa kuwasaidia, unakuta hapo unaweza kuwa kwenye line kuna mrembo ambaye yeye ndo anakaribia hilo umri wa miaka 35 ambao kila mwanamke anataka akifikia hapa awe na mtoto, lakini ndio kuta akiangalia watu wa kupropose nini, hamna wale wauni tu wa kutaka kushika shika si nini. Sasa naye anamlilia Mungu, wewe na mimi it's not big deal, lakini kwake yani hiyo ni dhoruba, ni dhoruba za Mungu uko wapi? Na mimi nimekuheshimu. Wengine utakuta tangia ujana hajaguswa na mwanaume, ameamua tu kumsubiri Mungu, lakini majibu yake hayaendi. Kuna mwingine tayari akaanza kuona unafuu, akapata kafiansi hapo, au ndio mvulana akapata msichana, msichana akapata mvulana, lakini unashangaa yani kuja unaamka asubuhi siku moja unakuta mwenzako ameshabebwa tayari na mtu mwingine. Unapata heartbreak. Unashangaa what happened? Nimefanya nini mpaka unaona? Kwa hiyo ni dhoruba tofauti, lakini ni dhoruba tofauti. Alafu kuna watu wengine ambapo mwingine ana shida hiyo, mrembo huyo yeye akapata sweetheart bwana, wameoana, lakini wale in-laws wale kama umeolewa alafu unakuta wale ma in-law wale baba mama unakuta wanaweza kusubiri watoto wako wapi, watoto unakuta mimba shida haikamatiki. Unaona kwa unafika mahali mpaka mtu yani inakuwa ni kitu kikubwa sana. Na bahati mbaya kwa kina mama, my heart goes out to you, kwa sababu mara nyingi inapotokea shida za mimba, swala linakuja kwako as if wewe you're the problem, hata kama mwanaume ndio mwenye issue. Kwa hiyo lakini tunarudi pale pale kuwa hiyo ni mojawapo ya dhoruba kwa mtu mwingine. Alafu watu wengine unakuta shida ya kuolewa sio shida, tayari ameolewa na ana watoto, lakini hakuna mapenzi tena, watu wanaongelea kudivorce. Unashangaa imekuwaje mpaka watu hane mpaka na watoto, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ni dhoruba ni tofauti. Hapo unakuta kuna wengine ambao nimejaribu kuwa mentor mpendwa, kitu cha ajabu, unakuta mtu mwingine yani umezaa una watoto, shida iko kati ya baba na mama, shida ni watoto sasa ambao wanasumbua. Yaani wewe fikiria, kuna mama mmoja ambaye ilibidi ilichukua muda mrefu kumcancel watoto wake, kwa sababu ilifika mahali ambapo yeye anamwambia mtoto wake wa kwanza miaka 33 kutokana na mapishano yao. Can you imagine, mama anamwambia mtoto wake, anasema I wish ningekuwa boti, mbele uso wake. Wewe chukulia huyo mama na uchungu kiasi gani ndani yake mpaka kumwambia mtoto wake. Mpendwa, kuna hizo dhoruba, kuna hizo dhoruba. Kwa hiyo kuna wengine ndio shida yao ni hiyo, ambapo wengine ndio utakuta kuna ugonjwa ndani ya nyumba, ndani ya familia, au kuna kansa, vitu kama hivyo, inakuwa ni shida, au kuna kifo kwenye familia. Utakuta mtu mwingine umelelewa na shangazi, mjomba, sio ni baba ambaye kwako ulikuwa ndio kama ndio ulimwengu wako, hapo anafariki. Yaani unakuta maisha ni kama yamepinduka pinduka. Sasa unashangaa, hivi Mungu uko wapi? Why this? Kuna mwingine ndio hivyo, mwingine una kazi, Kazi haieleweki, au ndio kama hivyo Tanzania wengi unakuta makaratasi huna. Yaani hiyo ni dhoruba. Ni dhoruba mpendwa. Lakini kuna mwingine ambaye ana dream job, yaani ana kazi nzuri. Kuna vijana wengine wadogo tu wamemaliza degree ya kwanza wanapata mshahara 130,000 kwa mwaka, dola hizo. Yaani maana yake anaenda nyumbani kama 10,000 per month. Unaona? Lakini unashangaa naye anakutana boss ni crazy. Yaani anaamua kuacha kazi. Unaona? Kwa naye huyo ana dhoruba ya kwake tofauti. Mshahara mzuri, kazi nzuri, lakini boss ni crazy. Yaani hawezi hata kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni swala lingine tofauti. Na kuna watu wengine ndio ambapo ndio hiyo sasa maisha kipesa ndio yanasumbua, mara ndio magari yanachukuliwa, nyumba zinachukuliwa. Mpendo, mambo ni mengi. Wengine mambo yamekuwa mazito mpaka umechanganyikiwa, unaishia kwenye mambo sexual morality, mambo ya kwanza sasa kutembea ovyo, na wengine ndio madrug haya. You know, yani inafika mahali akili zimeanguka si namna gani. Wengine ndio ndio depressed, yani mambo ni magumu, uweze hata kuwazia. Kwa mfano kama hii COVID imeleta mambo mengi. Sasa la maana ni kuwa hapa nakusaidia tu mwenzangu, kwa sababu upende usipende, wote tuko katika kimojawapo hicho. Sasa swala wewe linabidi sasa point out ni kitu gani. Yaani tunapoendelea lazima ujue kitu ambacho kinakusibu. Hapo pili ni kuwa kuna vita vingine ambao mwenyewe unaweza kaamua kuchoose kusema hapa okay, hii ngoja nipigane nacho. Lakini ndio wenzetu kwa lugha nzuri wanasemaje, it is wise to choose a battle when you can, but what do you do when the battle chooses you? Kwa sababu vitu vingi hata vyote nilivyoongelea hivyo, hizo ni battles, hivyo ni vita ambavyo wala hukuchagua. Unakuta tu pap, unaamka asubuhi hicho iko, yaani unapita kona hicho, what's going on? Ndio hapo sasa. Kwa unakuta hata mimi mwenyewe mpendwa, unakuta sasa nimejaribu kuwasaidia ninyi wenzangu, ni kitu gani ambacho unapitia sasa hivi ambacho kweli unaweza kupoint, ili hata tunapoendelea na ile somo uweze kushirikiana. Hakuna kitu ambacho akisaidii, kwa sababu hekima yote ambayo unaipata katika ile somo, kama uwezi kwa ukawa mkweli ukapoint kidole kwenye shida ulionayo ili uifanyie kazi, then ni elimu ambayo umeipata ya bure ambayo haikusaidii. Lakini unapokuwa na uhakika fulani nakusaidia sana. Kwa hata mimi mwenyewe hapa na mapito yangu ambayo nimepitia na nilokuta kutokana na mapito yangu nikabia na kuandika kitabu. Kwa wale ambao wanakuwa na baada ya kupata hicho kitabu, ni kuwa sio kitabu ambacho kinaelezea tu the Bible says the Bible, yani maandiko ni maisha ya mtu halali alichopitia. Kwa hiyo Mungu baada ya kupitia mapito yangu ilibidi yani ani challenge kuweza kujiweka wazi kabisa every single struggle. Kwa hiyo wapendwa, na mimi shida ilitokea kipindi kile, ndio anaintoa kwenye huduma za kiinjinia na kwanza mambo huduma ya kiroho. Na mwaka baada ya kusema tu yes God, ile kwa sababu nilikuwa tumeenda kwenye mkutano huko sehemu inaitwa Kentucky huko Lexington. Ilikuwa ni mkutano Become a Contagious Christian Conference. Sasa tulipokwenda huko baadaye, yani kwa kweli mkutano ulikuwa umeiva aswa. Sasa wakati kurudi ndio Mungu anasema, mwanangu, for over 20 years wewe ulikuwa unashughulika na madaraja ku connect watu, kujenga hizo, kudesign hizo kwa ajili ya connect watu wanaotoka sehemu mbalimbali. Lakini sasa nataka uendelee kudesign na kujenga madaraja to connect souls to myself, ili uweze kuunganisha roho za watu na mimi mwenyewe kutumia maandiko. Sikuelewa manake, lakini ilibidi kuomba na nini ndio mpaka kuja kupata kwa Bwana, sasa wewe unitumikie. Lakini sasa mwaka mmoja baada ya kwanza kutumikiwa, mke wangu akanani akapata diagnosis ya breast cancer, na tumestruggle, utakuta sasa mimi mshahara haupo, nyumba ikachukuliwa, gari moja likachukuliwa, unaona hapo, yani down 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 down. Lakini utakuta na mpaka mwenzangu alifariki. Sasa nitaka yani kuwapa picha, nataka nikupe pain ambayo mimi nilikuwa nayo mpendwa, hii kwa sababu haya mambo, ili somo itakuwa haina maana kama uwezi ukai clarify pain yako namna gani Mungu akusaidie. Kwa mimi nitakueleza kuhusu huyo marehemu mke wangu Elizabeth Mwakasisi, who I call a girl of my youth and my beloved sweetheart. Nimeomba msamaha kwa watumishi kwa nitaongea kwa Kiingereza hapa, lakini nitaweza kutafakari as you go ili watu kujua picha kamili. Kwa hiyo hiyo ni reflection. Inasema American writer Richard Bach once said, "True love stories never have endings." Oh, how true this has turned out to be for me.
If Adam needed Eve so much that even when she didn't exist, she had to be created, how much higher is my need of you, having seen you and beheld your radiance of your soul and the beauty of your essence. Although you have traveled to that place beyond the clouds, your effect on my life is still alive to this day. I see you in what I have accomplished. I see you in our children. I see you in this book. This whole book is a story about a long and twist-filled journey of life I went on with you, from God's first beckoning of me to ministry to the everlasting work of your death. Elizabeth, you were instrumental in launching the ministry and helping me transition into doing God's work. I couldn't have done it without you. Your love was so amazing. You taught me a rare kind of unconditional love that never fails by living it every day. That kind of love is the closest I can relate to God's agape love. Your love was patient. Your love was kind. It did not envy. It did not boast. It was proud. It was not proud. It did not dishonor others. It was not self-seeking. It was not easily angered and kept no record of wrongs. Your love did not delight in evil, but rejoiced in the truth. Your love always protected, always trusted, always hoped, and always persevered. Your love never failed. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza mstari 13 mpaka 14. Kwa hapo naongelea tu kuhusu huyu mrembo, upendo wake ulivyokuwa ni upendo ambao haukuwa na masharti, ni upendo ambao kwa kweli ulikuwa ajabu sana. Ndio nasema you immersed me in your intoxicating but uplifting and unconditional love that was so unique and profoundly special. You were an amazing woman, a woman of valor and a noble character. You weren't a woman of many words, but you mastered the art of making them count. When you spoke, people listened. You had a calm spirit and a word for every situation, even when things went wrong. You had this way of staying positive and reassuring our children, myself, and anybody you spoke to or ministered to that everything will be okay. That was an extraordinary gift. You were such a humble servant of God, and through your service and even your presence, you touched many lives. After you passed, hundreds of people from around the world visited us to give condolences and goodbye, and you're going to live in all of them, darling. Well, I remember the day I first saw you like it was yesterday, when I visited my brother, whom you were in college together. You were shining like a dazzling star with elegant beauty. Talking to you for just a few minutes, I could feel your gentle spirit and saw your dreamy, romantic eyes and a gorgeous smile with lovely little dimples on your cheeks. Darling, you grabbed my heart like a magnet, and it was love at first sight. That day, I told my brother that you are mine, and by God's grace, by the grace of God, you became my wife 3 months later. So on your deathbed, you told me, Frank Mpenzi, no matter what happens to me, never ever cease serving God. And in due time, he proved himself faithful. Please promise me, you are not alone. Frank, God is with you, and your ministry will have a huge impact and a great harvest for the kingdom. I hold on to those words to this day, darling, and they've given me strength in my darkest hours. Kwa naishia hapo. Kwa unakuta hii kitu cha huyu mtu, huyu mama kuondoka ilikuwa ni mzigo mzito na ambao ulinifikisha mahali pagumu sana. Lakini kikubwa katika yote hayo, kwa wale ambao walikuwa wanapata kitabu watasoma zaidi, nimeishia hapo katika ku save time. Lakini cha maana ni kuwa lazima uweze kuclarify chochote ulichopoteza ni kitu gani na kilikuwa na thamani gani, ili ile burden hata ya kuomba ionekane, kwa sababu kama kitu hakikuwa na maana kwako, who cares? Kama ni kitu ambacho kweli kina ndio hiyo katika wapendo, katika kutafuta ni kitu cha kufanya, inakuja kutokana na mzigo unaokuwa nao kutokana na hiyo dhoruba ambayo unapita nayo sasa hivi. Kwa sababu wakati huo mimi sikuwa na option B, ilikuwa ni option A. Lakini ninachopenda maandiko yanatusaidia sana. Hata tunapopita katika mapito yote hayo, kuna assurance kutoka kwenye maandiko. Ukisoma Isaya sura 53 mstari wa kwanza pale mpaka nafikiri mpaka watatu unasemaje? Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, yani God who created you, Jacob, yeye aliyekuumba, who formed you, Israel, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, maana I have redeemed you, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haita kugarakisha, maana hutazama, hutakuwa drowned. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Sasa utakuta hii ni vitu vya yani hapa inakupa picha mpendo, popote chochote unachopitia, Rudi kwenye maandiko, ndio tunakopata amani ya even kukaa ku brainstorm, sasa hapa nifanye nini? Kwa sababu unapokuwa na hofu ujue kuwa hapo mpendwa, huyu Mungu wako hayupo, kwa sababu hofu ni kinyume cha faith. Unaona? Kwa hiyo kwa sasa tunapo ukiangalia maisha is beautiful and worth living, believe me. Yaani maisha ni mazuri, ni matamu, assuming, yani unakuta, lakini unakuta Mungu ameweka maisha yetu katika packets ambazo ziko control na time na seasons. Kwa hiyo ndio sababu, kwa sababu hiyo unakuta kila asubuhi tungekuwa maisha yetu ni kuna kitu monotonous rhythm, maana yake ingekuwa maisha ambayo ni kama wimbo. Fikiria wimbo unausikiliza, yani chorus ni hiyo hiyo, kesho kesho kutwa, wimbo utakuwa boring, yani hutaupenda. Lakini maisha yanakuwa exciting kila unapoamka. Ndio sababu kila asubuhi unapoamka unakuwa excited kwa sababu ya kitu ambacho utakiona hiyo siku. Kwa hiyo maisha ni kwa sababu hiyo, lakini pamoja na kuwa maisha ni mazuri nini, mambo yakiwa sawa, lakini subiri, kwa kutokana na hiyo basi kutakuwa na ile ghafla ya mara kuwe na what you call dark, dark clouds na pia blue skies, yani maana yake shida na pia wakati ambapo ni wa furaha. Kwa utakuta kwa nini unajua maandiko muda fulani yanachekesha sana. So, ukisoma kama Warumi 12:12 ambayo inatuambia kuwa tufurahi tunapopitia mapito hayo. Kwa nini? Kwa sababu anasemaje? Kitu kikubwa ambacho wengi hatuelewi tunapopitia hayo majaribu. Maandiko yanasema tufurahi. Kwa sababu ni kutumia, yani hayo majaribu ndio pekee yanatusaidia kutucheki sisi. Tuna msingi gani? What is our foundation? Je, wewe uko huyo Mungu ni nani? Kwa sababu kama wewe maisha yako hayana Mungu, basi you're on your own. Unaona, na nataka kujua ni kwamba majaribu ambayo yatakuwapo forever ni majaribu ambayo yanakuja na kutoka. Alafu napenda maandiko ambayo aliandika huyu Bill Hybels, ambaye ni former senior pastor wa Willow Creek Community Church huko South Burlington, Illinois. Anasemaje? Storms draw something out of us that calm seas don't. Yani hizi dhoruba zinatoa kitu fulani ndani yetu, yani tuna respond, inatudhihirisha sisi ni watu wa aina gani. Kwa sababu lakini ingekuwa ni kila kitu shwari saa ngapi? Hata wewe fikiria, nenda hata kwenye mwenyewe, hata kwenye iwe ni mto, bahari au bwawa, kama limetulia, hakuna mawimbi, hakuna nini, yeah, huhitaji kufight chochote, kwa sababu you don't need to fight or be strong kwenye calm seas. Lakini kunapopita mahali ambapo kuna dhoruba, mpendwa, ndio hapo sasa. Na hizo dhoruba kazi yake ni inajaribu kukutest wewe na kujaribu ile misuli yako ya imani ile kuweza kuijaribu kusema wewe uko vipi hapa, unaona? Kwa hiyo unakuta ni dhoruba pekee yake inaweza kutesti hiyo imani yako. Unajua mara nyingi tunapokutana asifiwe, when everything is done, everything kimekaa sawa, tunaimba wimbo Bwana asifiwe, Bwana. Lakini sasa ukapita hilo, huyo Bwana asifiwe bado atatoka kinywani mwako, au ndio masikitiko na maneno yasiyoeleweka. Kwa hiyo kikubwa tujue kuwa haya majaribu yapo mpendwa, na as long as wewe uko hapa duniani unapumua, jua hata Yesu alivyokuwa anaga wafuasi wake akasemaje? Hey, hapa duniani kutakuwa na nini? There'll be trouble, kutakuwa na shida, lakini be of good cheer. Hey, endelee kuwa na furaha. Kwa nini? Nimeshashinda. Kwa hiyo ushindi wa Yesu ndio pekee unaishia kutupa amani, na maandiko yake ndio yanaendelea kufanya kutupa hiyo tumaini la kuendelea. Na Paulo anatukumbusha vizuri sana. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4, Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4 anasemaje? Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa hiyo peke yake hapo mpendwa, kama hujawahi kusoma kama hata hilo andiko hilo Wakorintho wa pili sura ya kwanza, maana yake hapo anakupa tiketi mwenzangu, kujaribiwa kupo, kwa sababu hii ni safari, lazima tupige, kwa sababu Mungu anataka kila mmoja wetu tuwe faraja kwa watu wengine. Huwezi kuwa faraja kama hujapitia hizo dhoruba.
Kwa mfano sasa hivi mtu hata kwa mfano kipindi kile mimi nimefiwa na mke wangu, mchungaji wangu, rafiki yangu mmoja toka Chicago ananipigia simu, anasema bwana, pole Mwakasisi, I know what you're going through. Najua unachopitia. Nikamwambia vipi na mke amefariki. Akasema no, sema sasa mbona una kiburi sana? Unajuaje kuwa unajua nakupita? Kwa hiyo unakuta hata lugha ya kuongea inakuwa shaped, inakomazwa na mapito yako mwenyewe. Ndio utakuta kwa mfano mimi nikufiwa sasa hivi nikisikia mwenzangu amefiwa mke, amefiwa mume, yaani utakuta ule mzigo unakuja ghafla kutaka kureach out kwa huyo mtu. Unaona? Kwa hiyo mpendwa, namba au maandiko ya kusaidia kuwa as long as wewe unapumua majaribu nayo, na sio kwa ajili ya kutesa, kwa sababu hata Paulo huyo huyo anatuambia kwenye Roman 8 mstari wa 8 anasema all things work for the good, yaani kila kitu kimekaa sana ni kwa ajili ya faida yako wewe, ingawa kipindi kile unapitia hizo shida huwa ni faida, lakini Mungu cares less about wewe than the kingdom. Kwa hiyo wewe unapitia mapito ili wewe uwe faida kwenye kingdom, kuwasaidia watu wengine kwenye ufalme wake ule, kuwasaidia wengine ambao wanapitia mapito hayo. Kwa hiyo it doesn't matter how big the storm or the trial. Yani haitegemei hiyo dhoruba yako unayopitia maisha ni kubwa kiasi gani. Okay? Kwa hiyo ujue kuwa huyo Yesu ndio mwenyewe ndio Bwana wa dhoruba. We call Lord of all storms. Kwa hiyo kinachotaka kujua lazima ujue ufahamu. Ndio sababu hata hiki kitabu cha kwanza kinaongelea kanuni za namna ya kuondokana hizo dhoruba, lakini kitabu volume 2 inaongelea siri za ufalme wa mbinguni kuweza kuondokana hiyo. Lakini hapo kanuni ni vitu ambavyo uvijue na ufanye, ambapo siri ni uelewa tu, kama hivyo unavyojua Yesu ni Bwana wa dhoruba, maana yake popote unapita ujue yeye yupo. Na hapo kitu cha ajabu ni kuwa baadaye yeye kutoka kwenye dhoruba, anasema nitakuwa na wewe, anakuja kwenye mazingira yako. Kwa lazima ujue kuwa yupo. Sasa ukitaka yeye atoe, inafuatana ni shida gani? Kuna shida nyingine Mungu anataka kukomaza katika eneo fulani, anakuexpose, lakini ujue kuwa yeye yupo na wewe. Kwa hiyo unakuta sasa hizi kanuni, kutakuwa na kanuni 7 ambazo ndio ujumbe wenyewe katika kujua kitu gani cha kufanya wakati cha kufanya. Kwa hiyo tunaenda kwa kanuni ambazo hizo pekee za kusaidia kuweza kujinasua hapo ulipokwama. Na unakuta hizo kanuni tunaziita foundational principles, yani ni kama zile kanuni za msingi katika ufalme wa mbinguni za kukusaidia wewe uelewe ile ufunuo ambao Mungu anatupa, ufunuo wa kufanya utulie. Ufunuo anapokuambia Bwana, hiyo vita yako sio ya kwako, your battles are not yours, hizo ni za kwangu. Lakini lazima ujue siri namna gani utampa Mungu hivyo vita kupigania. Kumbuka Mungu hataki kushare na binadamu yale ambayo ile sifa huko hayuko yeye. Kwa hiyo either pigana wewe. Sasa tutakapoendelea kutojua namna gani wewe unapigana na namna gani Mungu anapigana. Sasa ufanye nini ili kweli kweli umwachie Mungu akupiganie? Kwa sababu wengi tunakwama hapo. Unaona? Kwa hiyo unapopitia mapito yote hapo ujue kabisa yeye anakuambia yeye atakupigania. Kwa hiyo maana yake kama vile Zaburi ya 46 mstari wa 10 anasemaje? Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Ingawa Kiswahili hapa hakijakaa vizuri ukiangalia kwenye Kiingereza. Kwa sababu kwenye Kiingereza anasema be still. Be still sio acheni. Lakini anyway, kwa hiyo anasema yeye ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Yeah, I'll be exalted among the nations, and I'll be exalted. Yote be still, yani wewe tulia, tulia. Chochote unachopita jua mimi nipo, niko na wewe na niko in control. Mimi ni Bwana majeshi, nitakupigania vita vyako. Mimi yani ndio maandiko ya fanya yaendelee kukupa hiyo amani. Kwa hiyo swali ni kuwa wewe believer ni Mkristo au sio Mkristo, lakini ukajua hii kanuni za msingi hizi zita shift mindset, yani ule mfumo wako wa fikra utabadilika namna unavyoangalia hizo dhoruba tena, kwa sababu dhoruba sio kusema itakuwa moja, zinakuja na kujirudia, zinakuja kwa sura tofauti. Kwa hiyo mpendo ni kuwa, lakini ukishajua hizo kanuni zitakusaidia sana namna kwa sababu kubwa mpendo ni mtazamo, wazungu wanasema perspective. Kwa hiyo shida hiyo ambayo wewe mwingine analia, mwingine anacheka, mpaka unashangaa nini hapa kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ndio kwa sababu hizo kanuni zinakusaidia kukupa mtazamo namna unavyoangalia hiyo shida ambayo inakukumba. Yeah. Kwa hiyo sasa tukianza leo, unajua muda ndio nakatika.
Unakwenda haraka sana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni ile ambayo tunasema inquire of the Lord. Kwa hiyo unapopita mapito yoyote yale, lazima kwanza ujue kuna Mungu ambaye anakupenda. Sasa kumuuliza Mungu ndio kitu muhimu sana ambacho lazima mtu yote uweze kujua. Kwa hiyo wewe unapokuwa ni Mkristo, unapokuwa ndani ya Yesu, yaani wewe hata kwa mfano kumbuka juzi hapa kulikuwa na mafuriko Kentucky huko. Wewe fikiria mafuriko ambayo inaondoa nyumba nzima. Fikiria sasa huko kwenye dhoruba aina hiyo, na wewe ndio unaelea. Unaelea. Kuona unaelewa kwa hapo kuona kuta ya wewe Kanani unapomlilia sa Mungu, baada unajikuta unaelea, hujui unakwenda wapi, hujui utagonga mwamba gani. Wewe endelea kumlilia Mungu. Call out on God. Kwa hiyo unakuta na Mungu anatusaidia sasa. Ukisoma kama Isaiah 65:24 nasema itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Wewe fikiria, na wakiwa katika kunena nitasikia. Yaani inakupa jinsi huyo Mungu, yani iko attentive kweli, sikio lake ametega kujua mwanangu anapitia mapito gani. Anaangalia moyo wako, moyo na akili zako zina hofu gani. Yaani kabla hata hujaomba Mungu anakujibu. Na ndio sababu huyo Psalmist aliandika Zaburi 116, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 5, Zaburi 116 anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kumbuka kwa maana amenitegea sikio lake. Kamata hiyo. Yaani Mungu mpendwa ametega sikio kusikia mwanangu leo kuna nini. Hata mpaka asubuhi Roho Mtakatifu, mwanangu leo nikufanyie nini? Lakini sisi wenyewe tuko busy. Nenda kwenye shift wapi, whatever it is. Kwa hiyo anasema kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona tabu na huzuni, nikaliita jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Bwana ni wewe, Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Kwa hiyo mpendwa, hii ikupe picha kamili kuhusu swala.
Kwa jina la Yesu Baba, tunakuja kinyume na biashara haramu.
Sasa
Katika jina la Yesu tunaharibu mitandao ya biashara haramu za human trafficking.
Katika jina la Yesu tunakwenda kinyume na mitandao yote ya human trafficking katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu hazina uwezo wala mamlaka katika jina la Yesu, kwa sababu kwako yote yanawezekana.
Biashara haramu mbalimbali duniani
Tunaharibu, tunasambaratisha mitandao yote ya biashara hii katika jina la Yesu.
ya Marekani na katika mitandao ya Texas inakataa biashara ya katika jina la Yesu katika mataifa haya biashara haya tafuta kukataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu hakuna human trafficking ndani ya state ya New Jersey. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa, tunateketeza, tunaharibu mitandao hii katika jina la Yesu.
Wanadamu wajapokuwa watakuwa nasi tunakataa ya kwamba
Asante wewe Baba usikiaye, tunajua kwamba unatusikia, tunajua kwamba unatujibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu itakuwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika katika
Haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Jehova, haleluya.
Katika jina la Yesu mitandao wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu tunatunza katika jina la Yesu, mamlaka na uwezo katika jina la Yesu, tunaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba na Mungu nakushukuru. Amen.
Amen. Amen.
wow. Amen. Amen. Sasa wapendwa, kama nilivyosema, maandiko ya kutongoza siku ya leo katika kujua kitu ambacho ni muhimu katika kujua kitu cha kufanya wakati ujue kufanya. Kwa hiyo tunarudi kwenye kitabu cha Mambo Nyakati, kitabu cha pili mlango wa 20. Na hiyo inamhusu mfalme Josephat ambaye alikuwa mfalme wa Wayahudi. Na utakuta inasema mstari wa kwanza, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na hao baadhi wa Meuni wakaja juu ya Yehoshafat vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafat wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari. Yehoshafat akaogopa na akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda. Kwa hiyo wapendwa, hapa ni kuwa wewe unapofika mahali umekwama, unaanzia wapi? Unamuita mjomba, unamuita kaka, unamuita nani? Unaanzia wapi? Au ni mfalme Daudi, ni mfalme Josephat ambaye maandiko ukisoma sasa kwenye mstari 32 inakuonyesha kama huyu alikuwa ni mfalme.
ambaye na hiyo great great grandpa wake alikuwa ni Mfalme Daudi. Kwa unakuta yeye ametoka kwenye ukoo wa wafalme. Baba yake alikuwa mfalme, wewe mwenyewe ni mfalme, lakini bado anakumbwa na hicho kitu. Lakini sasa ukuta shida sasa, hao maadui wametoka wapi? Kumbuka Joshua alivyokwenda Kanaani kuweza kuchukua ile ardhi iliyoahidiwa. Unakuta alienda kila mahali, wanaua wale maadui, wanachukua ardhi. Lakini ukisoma Kumbukumbu za Torati sura ya 2 mstari wa 19 inatupa maneno ya Mungu akiwaambia wana wa Israeli kuwa hawa wana wa Amoni na hao wasifanye, wasigombane nao wala wasichukue hiyo nani hiyo mali. Kwa sababu gani? Kwa sababu huo nao ni kama urithi wao. Okay, akina Amoni akina nani? Kumbuka baba yetu Ibrahim alikuwa na binamu yake ilikuwa Lot. Baada ya hiyo story ya Sodoma na Gomora, ulipoondoka pale, mkewe akaangalia nyuma akageuka kama jiwe la chumvi, kabaki. Kwa hiyo Lot alibakia na binti zake wale wawili. Sasa wao walidhani ndio mwisho wa dunia, ndio wakampa kinywaji babao, akalewa, akatembea naye. Kwa mtoto wa kwanza akapata mimba na akazaa mtoto. Okay, na huyo mtoto ndio Amon, ndio ukaja ukosa Ammonites. Alafu naye akamwambia mdogo wake naye afanye hivi hivyo, ndio akazaa mtoto wa Moab. Kwa hiyo hayo kama ni mataifa mawili ambayo nayo ilikuwa na ardhi kule Kanaani, lakini ndio Mungu akamwambia hao wasifanye, wasigombane nao. Sasa kwa hiyo wakaishi nao kwa amani tu. Sasa ndio from nowhere ndio sasa wanageuka wanakuja kuwavamia. Sasa jeshi ni kubwa, ndio wale mashushushu wale ambao walienda kupeleleza ndio wanatoa hiyo taarifa kwa bwana kuna hii. Sasa swali inakuja, huyo mfalme alifanya nini? Ndio aka inquire of the Lord. Sasa unapo inquire ndio unamuuliza Mungu wako. Kumbuka unapita mapito lazima ujue wewe. Unaweza kusema mimi ni Mkristo au mimi nimeokoka, sawa, mdomoni tutasema, lakini je, maisha yako wewe yamekaa vipi? Je, unaishi maisha ya ushuhuda? Unaweza hata mtu maisha yako alikutendea Mungu? Ndio mara nyingi hiyo inakuja kuwa muhimu, kwa sababu unapoishi maisha ya juu juu tu, yani kuelelea tu, unapokumbwa na dhoruba, mpendo, unakwama, kwa sababu sasa huna foundation, ni mahali pa kusimama na kuweza na wewe kufanya kuweza kusimama na kumwita Mungu. Lakini mfalme Jehoshaphat aliweza Mungu wake na kumuuliza. Sasa utakuta sasa ukianzia pale mstari wa 5 ndio sema Yehoshaphat akasimama katika mkusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe e Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Na wao walikaa humo, wamekujengea patakatifu na pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Kwa unakuta yani hiyo ndio sasa hapo nakuelezea kitu gani ambacho mfalme Jehoshaphat alikuwa na recall back maisha yake mwenyewe na vizazi vilivyotangulia na kumjua ni Mungu aina gani. Je, wewe mwenzangu, huyo Mungu wako unamfahamu? Amekutendea vitu gani ambavyo unaweza kusema kweli hapa Mungu amekutendea ambacho unaweza wewe ukajua hata kama ni Mungu huyo hawezekani. Kama tunasema hivi, huyo Mungu habadiliki. Kama alifanya lini atafanya tena. Kwa hiyo wapendwa, hiki ni kitu kwa kama mimi nilikuwa na kijana wangu alikuwa anadaiwa shule $15,000 kwenye akaunti yake, alishindwa kuregister, lakini baada ya kuomba, muda hatuna mwingi wa kuongea, lakini kwenye kitabu mfano upo ambapo sasa kutoka kuomba Mungu aliweza kufanya maajabu na hiyo 15,000 ada ya college hiyo ikalipwa. Hata naongea na Vice President of Financial Aid hajui hata how it was paid.
Kwa hiyo hata mpaka sasa email aliyonitumia nayo. Kwa kifupi ni kuwa unapokumbana na mambo kama Mungu anakutendea vitu kama hivyo, utapitia mengineyo, lakini cha maana ni kuwa kanuni ya kwanza, je, mwenzangu unaishi maisha gani? Na kutokana na maisha yako huyo Mungu wako unamfahamu? Je, unaweza ukakumbuka alichokufanyia na ni kama vile unamnyosha kidole, so to say, lakini cha maana unamkumbusha Mungu, kama ulifanyia hivi huwezi kufanya, huwezi kunikosea. Kwa hiyo unakuta hiyo ndio kanuni ya kwanza, yaani kurudi kwa Mungu. Sasa cha pili ninakuja kanuni ya pili ni unyenyekevu. Ndio umerudi kwa Bwana Yesu, umemuuliza Mungu, lakini kuna kitu cha kufanya. Huyo Mungu anahitaji unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu wako ndio funguo ya kufunguliwa hiyo milango yako, kufunguliwa hizo shida zako, kuleta ushindi katika hiyo dhoruba ambayo unapitia. Na ndio sababu naye kwa sababu initially kuna kuogopa. Maandiko yanasema Yesu akaogopa, lakini hakuishia kuogopa, akaelekeza uso kwa nani? Kwa Mungu, na akatafuta uso wake. Na ndio mpaka sasa akatangaza nini? Kufunga. Mpendo, unapofast, unapofunga, huo ni nani? Hiyo tunaita ni humility au unyenyekevu mbele za Mungu. Unaamua sasa kufuata Mungu, ndio kunyenyekea katika hili. Mungu ili uweze kunishindia. Kwa hiyo ndio vile kama hivyo. Kwa leo wapendwa, kwa sababu ya muda tutaishia hapa, lakini hiyo wiki ijayo tunajaribu sasa kuendeleza hizo kanuni na kwenda kiundani zaidi, lakini cha maana leo nimetumia muda mwingi kukupa ile background. So background ilikuwa ni muhimu kujua hayo mazingira, mwenzangu unapitia nini, na hata kama unapitia usidhani Mungu wewe umemkosea Mungu sana au nini. No, kumbuka wote tumeongelea Josephat, mkumbuke Job. Job alikuwa na shida gani? Lakini naye amepita madhoruba yake ya ajabu sana. Wengi mmesoma kitabu cha Job. Kwa hiyo unakuta hata kupitia, ndio maana anasema furahi unapopitia mapito kama unapitia hizo changamoto. Kwa nini? Mungu kuna kitu anataka kufanya kutokana nayo majaribu. Haiji bure. Lakini swala na mawili, unaweza ukatumia akili zako au kuna kitu unaita ukawa faith smart. Faith smart maana yake wewe yani unaamua kuyachukulia kiroho na kuulilia uso wa Mungu. Una inquire of the Lord, unanyenyekea, alafu tutaendelea hiyo ya tatu na hii ya pili tutazungumzia zaidi tutapokutana tena. Mungu Bwana awabariki sana. Kwa sababu muda nitaishia hapa leo ili tu kuheshimu kauli na utaratibu wa programu nzima, lakini nashukuru sana kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana. Baba, nasema asante kwa siku ya leo. Mungu, tumeishia hapa njiani, lakini najua Mungu mwenyewe tutaanza mahali tena ili somo likamilike tutapokutana hiyo siku Alhamisi wiki ijayo. Baba, pokea sifa na utukufu kwa machache ambao umeongelewa. Mungu, nasema asante kwa jinsi ambavyo unaenda kufungua mioyo ya wanao ili Baba waanze kutambua hayo mapito yanayopita ni kitu gani, kwa sababu bila kuidentify na bila kuelewa uzito wa swala na kuweza kama vile nimewasomea ile reflection ya kifo cha mke wangu, ni ile angalau kuwapa tu sura fulani, angalau inabidi waweze kuliangalia hiyo shida na kuzama kidogo kuitafakari hiyo shida ina uzito gani, ili kupata burden kama ni kuomba, kwa sababu inatokana na uzito wa swala lenyewe. Kama swala hata nguvu ya kuomba tu hatuna. Asante, pokea sifa. Basi bariki wapendwa wote ambao walikuwepo haya hilo somo la leo. Mungu mwenyewe chukua all the credit. Wewe sifa na utukufu ni kwako Bwana. Nasema asante Bwana Yesu. Ni kwa machache ndio nakushukuru nikisema amen and amen.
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 Amen. Asante sana, asante sana Mchungaji Mwakasisi kwa kutuongoza katika kipindi chetu cha Bible Study na kwa somo lako zuri sana siku ya leo. Tunakushukuru sana, ubarikiwe sana mtumishi.
Amen. Amen. Bwana pewe sifa.
Amen. Basi wapendwa, sasa baada ya somo tunakuwa na kipindi chetu cha maswali na majibu. Kama mtu una swali lolote kuhusiana na fundisho ambalo ametoa mchungaji au una maoni, unakaribishwa, bonyeza *6 na utaweza kusikika hewani. Karibuni wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Dr. Angela Limo, niko Houston, Texas. Namshukuru sana sana mchungaji Kasisi kwa somo lake zuri sana sana ambalo amelifundisha leo. Ningependa kumshukuru mno kwa sababu amekutukumbushia mbali kuanzia kwenye background, na ningependa nimwambie kwamba hizi kanuni anazotupa ni nzuri na tutazifuata, ingawa nimeshaziona mbili alizozitoa, lakini tatizo kubwa ambalo sisi tunalipata leo, mchungaji Kasisi, ni mawili. Tatizo la kwanza kabisa ambalo linashindwa kutufikisha hapo ulipo ni mfumo wa maisha tunayopitia. Huu mfumo wa maisha yetu tunaoishi ni mfumo wa kujiokoa kila iitwapo leo. Pamoja na kwamba Mungu alipenda tuishi mfumo wa maisha kama umeanzia mlimani, unashuka taratibu, pumzi inapungua taratibu, unakutana na mito mito, unashuka taratibu, unapofika baharini unakufa, kwa sababu bahari asili yake ni chumvi. Sasa sisi tunavyoishi, mchungaji Kasisi, sisi tupo opposite. Sisi mfumo wa maisha ambao tunayoyapitia, tunaanzia chini, tunaanza kupanda mlima. Tukipanda mlima, pumzi zinatuishia katikati. Kabla hatujafika hata mlimani, pumzi imeshakatika. Tunasahau kabisa kwamba maisha ya dunia hii yalianza kwa kupotea kwa mtu katika bustani ya Eden. Watu wengi hawaelewi, wanaishi katika huu ulimwengu uliopotoka. Na sometimes mtu yoyote hata akifundisha kitu, tunapokwenda huko inabidi tuwe makini sana, kwa sababu hata huyu anayefundisha mwenyewe ametokea katika waliopotoka. Hivyo kutokana na mfumo huu tunaoishi sasa hivi hapa duniani, watu wengi hawaishi kwa kweli. Wanaokuwa mkweli hawafati kiharaka, wanaokuwa na uongo wanafatwa kiharaka. Unaona? Sasa mtu yoyote ambaye anasikia mafundisho tunaofundishwa na wachungaji, manake unapotufundisha mchungaji Kasisi, huu ni wito na sio chaguo. Sasa tatizo linakuja wapi? Unakuta kuna kundi la mpagani, muumini, kundi la pili, mtumishi wa Mungu, kundi la tatu, na Mungu mwenyewe tumemweka kundi la nne. Sasa unakuta kutokana na uchache wa watumishi wa Mungu, unakuta mpagani anaoingia katika nafasi ya muumini, muumini anaingia nafasi ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba ile concept ya mwanadamu tusonge mbele kwa kutumia kanuni za Mungu inakuwa ni shida, kwa sababu katika hii dunia sasa hivi uzima ni muhimu, uhai ni muhimu, mapito ni muhimu, kama ulivyosema Warumi 12:12. Na mtu aliyeokoka kweli magonjwa hayampati, isipokuwa kuna majaribu ambayo Mungu anakupa, kama alivyompa Mtume Paulo. Mlikuwa mnamuona anatembea akiinama, lakini alikuwa anaponya watu. Na Mungu akatupa kabisa kwenye Marko 16 ukianzia mstari wa 15 mpaka wa 14, 18. Mungu akatupa kabisa mamlaka ya Mungu amewapa walio na imani, wanaomwamini. Sasa tukaeje basi tuweze kupata unachotufundisha leo? Ni kwamba tuweze kufocus. Kuna formula ambayo inabidi tukae wote wa Kristo tuweze kufocus. Kwanza tuwe na utu. Huu utu uzae utulivu, huu utulivu uzae imani, na ukishakuwa na imani unakuwa na amani, inazaa haki, haki ya kuishi, haki ya kuendelea kuishi. Na haki ya kuendelea kuishi ndio inatupa usalama wetu. Mtu anakuwa na usalama, anaweza kuweza kufocus katika hii dunia na kufanya haya yote uliyoyapitia kwa kuwa na imani na Mungu. Hiyo ndio changamoto moja kwa upande wa dunia.
Amen.
Sasa changamoto ya pili, namalizia samani.
Amen, amen.
Changamoto ya pili, mchungaji Kasisi, unakuwa katika uwepo.
Sisi Wakristo tunakosa uwepo thabiti. Tunashindwa, tunasahau kwamba uwepo ni uzima. Yaani ni namba moja katika mfumo wa dunia ni uwepo wetu. Uwepo ni kitengo kikuu cha uzima. Sasa unfortunately inatokea kwamba mtu yoyote kiegezo chake kikuu hakiwi ni uwepo. Mfano Mungu mwenyewe alivyowasiliana na Musa, akamwambia Musa, akamuuliza Mungu kwamba je, nikifika kwa Farao nitamwambia nani amenituma? Unaona? Yaani uwepo ule. Mungu akamwambia mwambie I am, mimi nipo ambaye nipo. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni kwamba uwepo ni sekta nyeti ya uzima, na uzima ni sekta nyeti ya uhai.
Amen.
Na uwepo ukikosekana, uzima unakosekana. Na
Yeah.
kwa bahati nzuri ni kwamba Mungu ametupa.
Hello. Hello.
Unaona? Kwa hiyo immune system yetu yenyewe imetawaliwa na uwepo. Uwepo ni utu, utu ni umungu. Kwa hiyo mchungaji Kasisi, tukiweza kuiliona hilo, tukaweza kuliona hilo, tukakaa mkao wa kufocus na kuliona hilo, basi hata huku mbele unapotufundisha kwenye kanuni za Mungu zitatuia rahisi, kwa sababu hata ule uwepo wa yule dada aliyekuwa na mama aliyekuwa anatokwa na damu, ukiingia Mathayo 9:18 mpaka 38, unaona kabisa kwamba kilichomponya yule mama, Mungu nani, Yesu akumwombea. Kwani Yesu alimwombea?
Tuangalie muda dada. Amen.
Amen. Amen. Amen. I don't know kama nataka kujibu kuna
Asante sana dada Angela. Endelea.
Nashukuru mno, asante sana. Kama unaweza kunivumilia sekunde chache. Kwa hiyo unakuta kwamba ile nguo ya Yesu kule ndani kulikuwa kuna sanduku na kulikuwa kuna walinzi, wale walinzi wanaita makarubi. Lakini ndani ya ile sanduku kulikuwa kuna agano, mkate, fimbo ya Haruni, tembo 10 za Mungu. Kwa hiyo hata yule mama aliposhika ile upindo kwa pembeni tu, ile nguvu ikapungua, ndio Yesu akajua, lakini hakumuita pale mbele, akamwombea akapona. Kwa hiyo mimi ninachoomba ni kwamba tuwe na tuangalie ile concept ya background, tuwe na utu wetu ambao ndio muhimu, imani yetu ndio ina matatizo. Alafu tukiweza kuangalia ile concept yetu niliyoongelea, basi tukichanganya na ya mchungaji Kasisi tunaweza kufika tunakotaka kwenda. Asanteni sana na Mungu.
Wow. Anyway, Mkony, kuna mtu anataka kujibu au niongezee kidogo?
Kama karibuni wapendwa, kama kuna mtu ana changizo katika hoja ambayo ameitoa mwenzetu Dr. Angela Limo, karibuni kama kuna mtu ana hoja yoyote, otherwise tutamkaribisha Mwalimu Dr. Frank Mwakasisi. Mpendwa alitangulia alikuwa anapenda anasema neno jina la kasisi. Huyu anaitwa Dr. Frank Mwakasisi kama ambavyo tulitolewa introduction pale mwanzoni. Kuna mtu yoyote mwenye hoja yoyote ya kuchangiza au tumkaribishe aendelee mchungaji Frank Mwakasisi? Endelea Dr. Mwakasisi.
Okay. Dr. Limo, kukujibu hapo ni kuwa siri moja ni ndogo sana. Siri ni ndogo sana kwa wote ambao tumeokoka, kwa sababu swala la kuokoka, Mungu ametupa uhuru. Kwa hiyo hatuwezi kusema mpaka conditions ziwe zikamilifu ndio tufanye kitu gani. Hapana, hiyo ni safari ya kila mmoja. Kila mmoja ana uhuru wake wa kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo sasa, kumbuka maandiko yanasemaje? Mungu ana mipango ya maisha yetu, na hiyo mipango is not evil but is to prosper us. Okay, na kumbuka Kumbukumbu za Torati sura 28 mstari wa kwanza anasema kwa sababu iko hapo obedience. Yaani hata kuomba kote ambao tunakazana kuomba na kufunga ni kwa sababu ya disobedience. Lakini tukawa ni watu ambao tuna tii maandiko yake kama yalivyo. Mungu anasemaje hiyo kwenye Kumbukumbu za Torati 28 mstari wa kwanza?
Anakuambia his blessings, yani baraka zake will chase you and overtake you. Yani maana yake popote ulipo, yani unaelea kwenye baraka zake. Lakini kwa nini tunakosa hiyo scenario? Kwa nini tunamiss? Ni kwa sababu ya disobedience. Kwa hiyo unakuta maandiko yako very clear na maisha tunayoishi regardless ya struggle zetu, ni kuwa ni wote tunaanza on the same platform tangia siku mtu unampokea Yesu. Kwa hiyo unakuta tunaweza tukasema si Watanzania tuna maisha gani, wazungu, kila mmoja na struggle zake. Ndio sababu hizo storms zinapokuja zinakuja kwa sura tofauti. Wewe ni ya kwako tofauti, kwa mfano mwingine makaratasi, mwingine ni mambo ya financial, mwingine kitu mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivyo hizo kanuni ni vile vitu ambavyo ni kwa sababu kanuni sio kitu cha ajabu kama kanuni imekaa inaelea. Ni neno la Mungu, ni vitu ambavyo tunarudi kwenye maandiko kule kule Mungu anasema nini. Kwa hiyo tukitaka hizo kanuni zitusaidie, tunarudi kule kwenye neno likitaka kutusaidia, kwa sababu tunarudi kwenye neno. As long as wewe una fear of God, kwa sababu hofu ya Mungu ndani ya maisha yetu is critical, ndio kila kitu. Lakini wengi tunatumia kila aina ya kujustify, kwa sababu wewe na mimi peke yetu we can't be good enough. Kinachokufanya wewe uwe good, uwe si na tabia, si uwe na nini, ni ile unyenyekevu wako kwa Mungu. Yeye ndiye anakuwezesha. Unapookoka Bwana unakuwa kiumbe kipya. Lakini ili wewe uweze kushinda hicho mapito yako, tunarudi kule kule kwa Yesu, obedience. Tunapoobey neno, ndio hiyo inatuform kwa sura yake. Lakini hatuwezi kuwa sio wenyewe tutajiform wenyewe, tutafanya hivi, tutajikamilisha vipi? No way, hatuwezi. Kwa hiyo tunarudi pale pale, kwa sababu hizo kanuni is nothing other than ni neno lake. That's why kila moja inarudi kwenye maandiko, kwenye maandiko, kwa hiyo we are putting together maandiko katika summary ili kutoa hizo vigezo vya kuweza kuvijua kama muumini ili uweze kushinda. Lakini sio kuwa tutatumia akili zetu au nini, nothing. We can't go there. Na as long as tukalichukulia neno kama lilivyo na tukawa na kiu ya neno, tukautafuta uso wa Mungu kila siku, kusoma Biblia na kuomba, tutafika mbali. Lakini tukitaka kutafakari yote kwa akili zetu wenyewe, tutakwama all the time. Kwa hiyo simple, tuna even playing field, kila mmoja ana nafasi moja, ana nafasi kama mtu mwingine, no matter wewe uko wapi. Lakini cha maana kinachotusumbua dada yangu, binti yangu, sijui una umri gani, ni ile unyenyekevu wetu kwa Mungu, ni ile unasema uwepo wa Mungu, excellent, kwa sababu uwepo wa Mungu unatokana na hiyo hofu yake. Unapomhofu yeye, unapomuita yeye, unapoamka asubuhi. Tutaongelea kwenye one of the kanuni, yani unapoamka asubuhi ni vitu gani muhimu wewe kujijua wewe uko ndani ya Yesu, kujijua wewe uko karibu na Mungu, kujijua kuwa maisha yako yamekuwa formed kwa makusudi yake. Kwa sababu ndio hayo tutaendelea kwenye as we discuss next Thursday. Mungu atatupa nafasi kwenda deep kujibu some of your questions, lakini ni mpaka tujue unapoamka asubuhi, mtu anakuuliza maswali, kama atakuuliza maswali 10, kama atakuwepo mwenyewe utasikiliza. Sasa katika maswali 10 uko wapi wewe? Hiyo pekee ndio changamoto. Tukifuata checklist ya obedience kwa Mungu, utiifu wake, hofu yake, everything changes na maisha yetu inakuwa tofauti. Na kikubwa ulisema mtu ambaye ameokoka nini hapati magonjwa, hiyo haiko kwenye maandiko. Ya sema tu ni vitu tu ambavyo ni mapito, yani majaribu yanakuja kwa kila aina. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni shida, pesa, kama tulivyosema, kufa kupo, watu wanapata kansa, hata watu wameokoka mama. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo tuendelee kuomba Mungu tu tusikutane na magonjwa, lakini magonjwa yapo. Kwa hiyo huwezi kusema mtu ambaye amepata kansa maana yake hakuwa na imani ndogo au nini. No, hapana. Ni unajua Mungu ndio maswali ambayo unasema why, hajibu maswali why, lakini Mungu mwenyewe anaachilia vitu fulani muda fulani, lakini why hakupi jibu. La maana ni kuendelea tu kuyatafakari hayo na kuomba tu Mungu mwenyewe akupe ile rehema yake iwe ndio faraja yako, kitu kama hicho. Anyway, nashukuru kwa swali, lakini I wish tungekuwa na muda zaidi, lakini tutajibu some of your points tunapoendelea next week Thursday. Asante sana.
Amen, amen, amen. Asante sana Dr. Frank Mwakasisi kwa kutuongoza katika kipindi chetu leo na kwa jibu lako zuri sana. Na kama alivyosema Baba Mchungaji Mwakasisi ni kwamba wiki ijayo yuko tayari na Na maswali kama 10 hivi ya kutupa tujue wapi hasa tupo mwelekeo wake. Basi kwa niaba ya wenzangu wa Bible Study na wahusika wote, napenda kuahirisha kipindi hiki siku ya leo. Na kabla hatujafunga somo letu la leo, nitapenda kumkaribisha Baba Mchungaji, kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, Mchungaji Absalom Nasuya, atupe nasaha zake na tuweze kutufungia kipindi chetu kwa maombi siku ya leo. Karibu sana Baba Mchungaji Nasuya.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana na timu yake nzima kwa kutuletea mtumishi mzuri wa Mungu, Dr. Mchungaji Frank Mwakasisi, ambaye ameanza fundisho hili vizuri sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Ninaamini kabisa tutaendelea kujifunza kadiri ambavyo unaendelea kufundisha na kama ambavyo umeendelea kuwa baraka katika huduma zetu. Tutaendelea kujifunza mengi kutoka kwenye kitabu ambacho umekiandika, ambacho kwa maelezo tulionayo kinapatikana Amazon. Mungu akubariki sana kwa kazi hiyo kubwa ambayo umeifanya.
Amen. Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, walinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.